Asante. Kwanza nichukue nafasi hii kupongeza sana kwa kauli ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuipongeza timu ya Singida Fountain Gate kuwa moja ya timu ambayo zimefanya vizuri kwenye NBC Premier League msimu uliopita, na sisi tunaichukulia kwa heshima kubwa kama sasa mpaka Waziri Mkuu anatambua kazi kubwa ambayo tunaifanya. Sasa hii inatupa chachu ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika msimu unaokuja, na hasa kwanza kwa kuanzia na michezo ya kimataifa, kwa sababu tumepata nafasi ya kwenda kushiriki michezo ya kimataifa Confederation Cup, na sisi tutaenda kuiwakilisha taifa. Tumejiandaa vizuri na tuna uhakika tunaenda kufanya vizuri kwa ajili ya nchi na watu wa Singida kwa ujumla wake. Timu imeandaliwa vizuri, tumefanya usajili wa kutosha wa ndani na nje ya nchi, na tarehe 2 ya mwezi wa 8 tutaonyesha vifaa vyetu ambavyo tumevisajili. Kwa sasa hivi timu iko kambini Arusha, wanamalizia pre-season. Kwa hiyo tarehe 2 tutakuwa na the big day itakayofanyika Singida, na hapo tutaonyesha vifaa vyetu ambavyo tumevisajili. Tutashindana na timu moja kutoka nje ya Tanzania, tutawajulisha muda sio mrefu, lakini naamini timu yetu iko vizuri, imejiandaa vizuri na itaenda kuiwakilisha vizuri Tanzania, lakini vile vile itaenda kushiriki vizuri ligi ya msimu ujao na kuwa washindani wakubwa. Timu kama nilivyosema iko Arusha kambini, itakuwa na mechi tatu za kirafiki. Moja kuanzia siku ya kesho tarehe 24 kutakuwa na mechi kule Karatu, lakini kutakuwa na mechi nyingine tarehe 26 kabla ya timu kuja Singida kwa ajili ya the big day ambapo itacheza tarehe 2. Then baada ya hapo mnafahamu kwamba baada tu ya the big day tunaenda kucheza Community Shield. Hii tunahitaji kwa Tanzania, ngao ya hisani ambayo tutafanyikia Tanga, na sisi tutapambana na timu ya Simba. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tuna hizo mechi za kirafiki tatu, alafu baada ya hapo tunaenda kwenye the big day and then tunakwenda kwenye ngao ya hisani ambayo itafanyikia Tanga. Kwa hiyo timu imeandaliwa vizuri na iko tayari kwa ajili ya ligi.
Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya timu zikifanya vizuri msimu mmoja, msimu unaofuata zinafanya vibaya. Sasa nyie kama Singida Fountain mnajipangaje kwenye hili?
Ni kweli kumekuwa na changamoto kama hiyo, kwa sababu unapokuwa umefanikiwa kwa hatua ya kwanza unatengeneza challenge kubwa zaidi. Washindani wanakuangalia vizuri zaidi. Sasa sisi tumejiandaa vizuri kama nilivyosema, kwa kutambua hilo, tumejipa malengo makubwa zaidi katika msimu unaokuja.
Hello.
Lazima tuwe kwenye top 3.
Wakati huo naomba kuwatangazia majina ya washindi kilomita 2.2, tukianza na namba 5 ni Charles Sule ambaye alikimbia masaa 2 dakika 19 sekunde 25.
Tumemaliza nafasi ya 4 mwaka msimu uliopita. Msimu ujao lazima tuwe kwenye top 3. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tumeimarisha timu yetu kwa kufanya usajili mzuri mzuri sana. Naamini usajili na pre-season ambayo tumeiweka itasaidia sana timu yetu kuweza kufanya vizuri katika msimu unaofuata.
Nambari 4 ni tunaomba wasogee pale kwenye kibanda wasalia zawadi zao kwenye jukwaa. Nambari 4 ni George Kiboi ambaye alikimbia masaa 2 dakika 17 na sekunde 3.
Labda mkuu, kuna hili ambalo limekuwa linajitokeza, wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba wachezaji ambao wameachwa timu nyingine nyinyi ndio mmekuwa mnawachukua.
Nambari 3 ni Hamisi Athman ambaye masaa 2 dakika 19 sekunde 28.
Labda kama hili limwafikia nyinyi mnalizungumziaje?
Agustino Paulo Sule masaa 2 dakika 15 na sekunde 13.
Wachezaji walioachwa nyinyi ndio mmekuwa mnawachukua.
Wakati mshindi wetu ni Jonathan Akanswasa ambaye amekimbia masaa 2 dakika 15 na sekunde 1.
Sidhani kama tumekuwa tukifanya hivyo. Unajua kuna tofauti mchezaji akiwa kwenye timu moja na timu nyingine. Huwezi ukasema mchezaji kama Onyango ameachwa.
Kwa upande wa wanawake, nambari 5 ni Tunu Andrea amekimbia masaa 2 dakika 55 na sekunde 25.
Alikuwa kwenye first 11 msimu mzima kwenye timu. Ni mchezaji mzuri. Na kwa hiyo tunadhani kwamba inawezekana tu maelewano yao ndani ya timu, lakini sisi tumeona ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akafanya vizuri kwenye timu yetu.
Violet Adam Kidasi ni namba 4 mwenye masaa 2 dakika 54 sekunde 34.
Lakini kingine ni jinsi gani ambavyo kocha anaweza akamtumia.
Mildred Kinyanja ni nambari 3 amekimbia masaa 2 dakika 45 dakika 45 na sekunde 5.
Kocha ndio anasema namhitaji mchezaji wa namna gani na atafanya nini. Kwa hiyo sisi tumeona anaweza akafanya vizuri, basi tunaweza kuwachukua na naamini kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwenye timu yetu.
Naum Kibelei amekimbia masaa 2 dakika 35 na sekunde 58.
Na naamini umeshawahi kuona mchezaji anaondoka sehemu moja akiwa afanye vizuri, akienda sehemu nyingine anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naamini wachezaji hawa wataenda kufanya vizuri zaidi kwenye timu yetu.
Wakati Sara Makea ndio mshindi wetu amekimbia masaa 2 dakika 33 na
Morrison anatajwa sana kuja Singida Big Stars. Hili likoje?
Tusubiri tarehe 2 mwezi wa 8 tutatambulisha kikosi chetu.
sekunde 29. Naomba hawa wote wasogee kwenye jukwaa kuu ili kuweza kupata zawadi.
Asante sana.